Simanzi limetanda katika kijiji cha Gichonjo, eneo bunge la Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga baada ya mwanamume mwenye umri wa makamo kumuua mkewe kwa madai kuwa aliuza maharagwe bila ruhusa. Mwanamume huyo baadaye alijisalimisha kwa maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha Kianyaga. Mshukiwa huyo anaripotiwa kumuua mkewe aliyekuwa na umri wa miaka 40 katika kijiji hicho cha Gishongo. Inaarifiwa kuwa mshukiwa aliingia nyumbani mwendo wa saa 4 usiku na kumvamia mkewe kwa madai kuwa aliuza maharagwe yake bila ruhusa ama kumhusisha. Polisi sasa wanasema kuwa wameanzisha uchunguzi huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kianyaga.
Mnamo saa 3:30 za jioni nilikuja na nikapaka gari yangu, nikatoka kwa gate venye nilisikia kuna makelele nje, nikapanda mpaka hapa juu kwa majirani, kwa jirani yule jirani wangu, na ndiposa nikasikia wanaulizana maharagwe, kaulizwa maharagwe umeuza wapi? Na sababu huyu mtu mwenye aliuana ni mtu anakuwa na fitina fitina, sikuweza kuingia huko.
Na wakati tulifika hapa tukasunguka sunguka kwa nyumba, tukakuta hakuna mwili yoyote ya ile marehemu ambaye alikuwa amesema ameua. Na yeye mwenyewe akapigwa simu tena akasema, msitafute sana mtu ambaye nimeua ako hapo kwa jiko, ako jikoni. Na wakati nilifungua jiko huko nyumba ya jikoni, tukakuta kweli ni kweli amemuua na amelazwa hapo kwenye jiko.
Wakulima ambao ni wafugaji wa punda eneo la Mwea katika kaunti hiyo ya Kirinyaga.